Ile story ya kijamii ambayo niliweka hapa, nikamwambia msikilizaji naye aweke neno lake, Uncle BK ukanipa maneno. Ndaki William sija kuchukua maelezo. Sasa naomba nikuchukue maelezo hapa na msikilizaji vile vile anayetusikiliza hapa atuambie yeye naye anasemaje.
Ndio.
Gazeti la Jamhuri, habari iko ya kijamii hapa imeandikwa kama swali lakini ambalo linahitaji majibu kutoka kwako wewe unayetusikiliza hapa. Na hata wewe ambaye uko na sisi huko kwenye mitandao ya kijamii, hebu tupe jibu lako hapa. Swali lipo kwenye gazeti la Jamhuri ambalo linauliza, uchumba wenu unapovunjika unaruhusiwa kudai zawadi zako? Maana kidege chake pumba, umekirushia pumba kidege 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 ukakipata. Sasa okay, uchumba umekufa, ni sawa akanunua simu kampa demu, alipoachana kampokonya.
Kampokonya.
Ndio tunaomba tusaidiane hapa. Ni uchumba wenu unapovunjika unaruhusiwa kudai zawadi zako? Ndaki William.
Ya, unaruhusiwa lakini pia inatofautiana. Yaani wewe mchumba wako uchumba uvunjika, wewe mwanaume kama ulikuwa umempa baadhi ya zawadi unaruhusiwa kuzidai. Lakini sasa hizo zawadi zenyewe zina condition zake. Kuna unconditional gift na conditional gift. Nikizungumzia conditional gift ni zile ambazo ulimpa zawadi ukitarajia kwenye
Maana kuna zile ambazo hazina masharti na zenye masharti. Sikia hizo zawadi hizo.
kuna zile yes, ulimpa zawadi ukitarajia siku chache baadaye atakuwa mke wako, au ulimpa zawadi ukitarajia siku chache baadaye atakuwa mume wako. Ushanielewa? Kwa hiyo hizo unaruhusiwa kuzidai kisheria kabisa. Mfano, mimi nakupa zawadi ya simu, si ndio? Nikitarajia wewe utakuwa mke wangu mtarajiwa. Kwa hiyo hii tutakuwa tunatumia kuwasiliana. Si unanielewa?
Ndio.
Ingawa huwa hakuna makubaliano rasmi. Ila nikikupa zawadi kama nimekuletea chocolate, nimekuletea maua, nimekuletea sijui za viatu, hivyo siruhusiwi kuvidai ikiwa ni unconditional. Lakini kisheria kabisa, kwa sheria
Ulimpa simu kali.
hiyo simu kali unaweza ukadai kwa yes, kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ndio haijatoa maelezo ya moja kwa moja.
Simu yako unadai.
Lakini kwa ukiangalia zile kesi ambazo ziliwahi kusolviwa huko nyuma, sometimes huwa zinatengeneza sheria kama unaelewa, wataalamu wanaelewa. Kwa hiyo wanakwambia kama ulimpa zawadi kwa malengo ya ndoa unaruhusiwa kuidai, isipokuwa kama ukumpa kwa malengo ya ndoa, hiyo mwachie tu, hiyo inakuwa hewala hewala.
Asante. Msikilizaji nawe tuambie hapa unavyoona wewe mawazo yako. Uchumba wenu unapovunjika unaruhusiwa kudai? Ambao nataka tushirikiane kwa pamoja mniambie. Uchumba wenu unapovunjika unaruhusiwa kudai zawadi zako?
Eh?
Nini?
Hebu rudia.
Uchumba wenu unapovunjika unaruhusiwa kudai zawadi zako? Hiyo habari kwa ukurasa wa 21 gazeti Jamhuri leo. Tunaanzia wanapoishia wengine.
Kaka, inategemea ameuvunja nani. Lakini kiendacho
Uchumba umevunjika na wewe ulimpa zawadi zako. Msikilizaji, uchumba wenu unapovunjika unaruhusiwa kudai zawadi zako?
kwa mganga hakirudi. Kiendacho kwa mganga hakirudi kaka. Mimi nimalizie hapo tu. Kiendacho kwa mganga hakirudi.
Haya, tuambie na msikilizaji una mawazo gani kwenye hilo? Tuandikie hapa 0779 72 95 93 0779 72 95 93. Uchumba wewe unapovunjika unaruhusiwa kudai zawadi zako? Gazeti la Jamhuri wameweka hiyo habari. Sasa tazame vita ya kwenda Ikulu ambayo imeangaziwa na magazeti ya Tanzania leo juu ya vita ya kwenda Ikulu. Sasa gazeti ambalo limeweka habari hiyo ni magazeti yote yameweka habari kuhusiana na vita ya kwenda Ikulu hiyo Agosti 12 hii hapa. Sawa. Tunaanza na gazeti la kwanza ambalo limeweka habari kuhusiana na vita ya kuelekea Ikulu. Gazeti la kwanza ambalo limeweka habari hiyo, na nataka tuende kwa waliochukua fomu. Yes, gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, lenyewe linasema hapa, wagombea urais UMD, Tadea, TLP wachukua fomu za uteuzi INEC. Habari kwa ukurasa wa 5 gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Mwanahabari lenyewe linasema hapa nalo anaambia CCM sawa, tutakwenda baadaye kidogo. Kwanza Wamachinga nao linasemaje kuhusiana na habari ya fomu hawa hawajaona. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari ya kuchukua fomu ni gazeti la
Yaani nimekuwa na mitazamo tofauti katika
sasa usiweke huko, twende kwenye kawaida tu.
haya, okay, katika kawaida kwamba wewe mimi ni mchumba wako.
Juu juu.
Nimekupa zawadi kwa maana ya uchumba. Tumekwenda kwa wazazi, wazazi wametuangalia, wamekufuatilia kama mwanaume.
Hamjaoana bado, ni kipindi cha uchumba tu.
Huo katika uchumba. Unajua watu wanafuatiliwa hata katika uchumba.
Katika huo uchumba amekuzingua.
Yaani iko hivi.
Amekuzingua katika uchumba, ulishampa, umempa pikipiki kwa mfano, labda umetafuta pikipiki na rangi ya njano na kijani, umempa.
Mimi nafikiri
Kaka Sila King na nini, kwani wewe pikipiki za rangi hiyo juu?
Mimi nafikiri mwanaume, sisi
Zipo.
wanaume ifikie wakati tuoneshe ule wanaume wetu.
Umempa pikipiki yako au baiskeli?
Sisi wanaume wakati tuoneshe ule wanaume wetu na ukomavu. Tunatarajia kuwa wachumba, tunatarajia kuwa mke wangu, nimekununulia simu kali, tukizinguana mimi nakuachia kama kumbukumbu.
Huo ndio wanaume.
Sawa. Huo ndio wanaume.
Yes.
Sawa, msikilizaji naye tuambie wanaume wako wewe unaupimaje?
We.
Eti kweli kabisa ukubali ndugu yangu.
Hivi kweli kabisa mwanaume umenunua simu afu unaenda kumdai mwanamke wako kwa sababu tumezinguana,
Ha? Wewe naye
Leta bwana nipeleke
wewe mimi nipe simu
unasema tu bwana.
kwingine.
yangu. Yeye akikwambia umrudishie vya kwake.
Kama mimi unitaki vyangu na vichukua
Wewe
Leta.
nani? Mua
mimi umenitumia, unaweza kunirudishia ulivyonitumia?
na yeye kunitumia. Mua tulikula wote.
Tulitumiana.
Tena iweje?
Tulitumiana.
Mua tumekula wote.
Kwa mimi binafsi yangu.
Juisi ya mua tumelamba. Tumalize na habari nyingine ya mwisho hapa ndugu zanguni.